Bwana, karibu na leo nimekuandalia moja kati ya picha, nimekuletea picha kali kabisa, picha ya The Photographer of Mauthausen. Picha ya Photographer of Mauthausen ni moja kati ya picha imechezwa kizamani kidogo, imechezwa kizamani kati ya miaka ya 90 na kitu, kwa sababu ukiangalia mavazi ya mle ndani unaweza jua kabisa ni miaka 90 na kitu. Pia mazingira yake yaliyotumika katika movie hiyo, effect yake ilikuwa moja kati ya vitu ambavyo vilionyesha mambo ya zamani. Movie hii ni kali kabisa. Bwana, The Photographer of Mauthausen. Hii ni mpiga picha wa Mauthausen. Ni filamu ya kihistoria ya wasifu, ni ya Kihispania, imetoka mwaka 2018. Inaongozwa na Mali Tagalona. Iliigizwa na Mario Cesar, Magdalena Gomez na Aleni Hernandez. Filamu hii inasimulia historia ya mpiga picha aliyekuwa anaitwa Francisco Boix, ambapo wakati huo aliingia kwenye majanga mazito na kudakwa kabisa kuingizwa katika jela ambalo alitumikia kwa muda ambao alipitia mateso na mambo yaliyokuwa yakiendelea hapo. Basi katika movie hiyo utapata kuyajua. Bwana, ilikuwepo jela kali, jela ambayo ilikuwa ni mateso katika movie hiyo, ambayo jela hiyo bwana ilikuwa ni balaa balaa, ni hatari hatari. Nikualike uweze kuipatafuta movie hiyo kabisa, inaitwa film, inaitwa Photographer of Mountains, mpiga picha wa Mauthausen. Movie hiyo ndio jina lake. Basi mimi sina la ziada kwa leo. Naitwa Jepson Paul. Napenda kukaribisha wakati mwingine tuweze kukutana hapa Jepson Paul TV. Kama bado hujasubscribe Jepson Paul TV, basi niweze kukualika kabisa wakati mwingine, basi usubscribe sasa hivi ili tuweze kukutana wakati mwingine vizuri kabisa. Pia cha mwisho basi ambacho naweza kukuomba, usisite kutoa maoni yako hapa Jepson Paul TV kuhusiana na kipindi hiki. Wewe umekionaje kipindi? Umeenjoy au umefanyeje kipindi? Maoni yako ni muhimu kabisa ili kusudi tuweze kutoa vitu bora kabisa ambavyo watu wanavipenda. Cha kwanza subscribe, halafu toa maoni yako hapa Jepson Paul TV.